Mjadala kuhusu uwakilishi wa jinsia unaendelea hivi sasa bungeni. Mjadala huu uliletwa jana na kuweza kujadiliwa, lakini hawakuweza kuafikiana. Mjadala ukarejeshwa tena leo bungeni. Wengi wanajaribu kuelewa nini hasa kinaendelea kwa sasa. Tunaungana naye mwanahabari wetu masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi atuelezee. Kennedy, wengi sasa hawaelewi mjadala huo, si mara ya kwanza imefikishwa bungeni, kwa sasa unajadiliwa. Wengi wanataka kujua Wakenya, utaweza kuamuliwa leo ama itakuwa ni vipi?
Naam, asante sana Jane Ngoiri ukiwa upande ule mwingine wa studio. Ni kwamba mjadala huu unakamilika leo lakini hauamuliwi leo. Cha mno ni kwamba tujue mjadala huu ukishafika sehemu ya pili kama ilivyo sasa hivi hapa bungeni, ni kwamba wabunge wataitwa ili wapate kujadili na kutoa maoni yao kuhusu mswada huu ambao ulichapishwa mwezi wa Februari mwaka huu, na kuna taratibu fulani fulani ambazo mswada unastahili kupitia ili ufike wakati wa kupigiwa kura. Na taratibu hizi ni mojawazo ni kuwa mswada huu utaletwa bungeni kisha utarejeshwa kwa ile kamati husika, na kwa wakati huu kamati husika ni ile kamati ya sheria. Kisha watakwenda katika Wakenya kila sehemu ya taifa hili ili wapate kupata maoni tofauti tofauti ya Wakenya. Na nakumbuka hapo jana katika mjadala huu pale bungeni ni kwamba mwenyekiti wa kamati hiyo ya sheria William Cheptumo alisema kwamba walipata uungwaji mkono wa zaidi ya asilimia 85, na ndiposa wakapata kuandika ripoti yao na kuwasilisha mswada huu pale bungeni. Kisha sasa hivi wabunge watahusika katika kuupigia debe. Kuna wale ambao wanaupigia debe, na tumeona wabunge wanawake wakiwa katika mstari wa mbele kuwarai wenzao wanaume ili kuupigia debe na kuhakikisha kwamba wamepata idadi inayostahili. Kwa sasa hivi kila mmoja ambaye anazungumza, idadi kubwa ni wale ambao wanaunga mkono mswada huu. Lakini changamoto ni kuwa baada ya taratibu hii ambayo ni ya pili, kutakuwa na kuipigia kura. Kwa sasa hivi baada ya kumaliza shughuli hii ambayo inaendelea bungeni kwa sasa hivi, pale ambapo wabunge wanazungumza, kisha spika ataamrisha kuwa tarehe fulani na fulani, iwe labda wiki ijayo, tutakongamana hapa bungeni tena ili tupate kupiga kura. Kwa sababu huu ni mswada ambao unaambatana na katiba, Wakenya ama wabunge watastahili kufika thuluthi mbili. Hiyo ni wabunge 233 watahitajika kupitisha mswada huu. Na kwa sasa hivi kuna hali hatihati kuona iwapo watafikisha idadi ile ya wabunge 233. Kuzungumza kwao bungeni na kuunga mkono mswada huu si sawa na kujitokeza na kuhakikisha kwamba wameupigia upato na wameupigia kura. Kingine cha mno ni kwamba wale viongozi wa vyama, iwe Rais Uhuru Kenyatta, iwe aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, naibu wa rais na pia akina Kalonzo, wote kwa sasa hivi watawaita wabunge wao ili wapate kuona iwapo watawapatia laini ambayo wataifuata, wajitokeze wote. Tulipata kuzungumza naye kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale hapo awali, na alituambia huenda kupiga kura kukawa Jumatano ijayo, wiki ijayo. Tutangoja tuone iwapo wabunge watajitokeza au la, lakini kwa sasa hivi mabadiliko hayawezi fanywa katika kwa mswada huu, kwani ni mswada wa kikatiba na wabunge kwa sasa hivi wanaendelea tu kutoa maoni yao kuhusu swala hili. Hayo tu ndio yanayojiri, Jane.